Hello, good evening, or good night, wherever you are. I know it is late. It is late. Yani, ni late mahali uko. Hapa kwetu ni saa 1 na dakika 15 na Kenya ni saa 5 na dakika 15, na ninawasalimu wote mahali kokote mlioko. Natumai mko wazima, wazima wa moyo na wazima wa roho. How are you ni? Mko aje? Yes, leo nimeshinda vizuri sana, nashukuru Mungu. God is good all the time. And today actually I want to address something here and I really don't understand. Yani sielewi kabisa, na nikisema sielewi, yani sielewi huyu mwanaume anajiita Freddy. Simuelewi kabisa. Mwanaume unashinda ati umeambia watu niko Kenya. Sina kazi, nilifutwa kazi, kazi iliisha. So niko Kenya na unashinda ukisema sijui nini na nini, sijui nini na nini, vitu kama hizo. Na we ni DCI, mbona hujakuja kunishika? Sasa unaambia watu niko Kenya, kazi iliisha, niko Kenya, ndio maana ninashinda kwa internet 24 hours. So I don't know what is your problem. Freddy, one thing, unajua vitu zenye unafanya ama vitu zenye unashinda ukiexplainia watu huko kwa mitandao ni vitu ambaye mumekuwa mkifanya za kudanganya watu. Sasa unajaribu the same thing kuambia watu waamini mimi ni muuaji, vile tu ulifanya watu waamini wewe ni mtu ambaye unafanya vitu za ukweli mkiwa na David. Wewe nilikuambia wacha vile unashinda ukisema ati bila wewe ama Dave hatuwezi tukapata content. Saa hizi ni nani anatajwa sana? Hata we mwenyewe bila kutaja malaika ama bila kuweka, si uliweka picha yangu? Uliweka picha yangu hapo. Wewe mwanaume, uliweka picha yangu hapo hivyo ya mimba. Hiyo picha ishakuwa kwa mitandao? Haijawahi. Alafu unasema mtu asiweke picha yako kwa mtandao. Are you really thinking, who are you all, ni nini hizo unaongelea? Sikuelewi kabisa. Mimi mwenyewe sijai taja mama yako. Debbie na hadi Exposinga wametaja mama yako. Lakini mbona huwataji? Ukikuja pale ni malaika, ni malaika. Mbona unaogopa Debbie kuniliko? Kwa sababu ulinisoma sana nikiwa na wewe ukaona mimi ni soft sana. Umedanganya watu nishakuita wewe ni shoga. Nataka utoe kitu inaitwa evidences. Maanake wewe sikuelewi na sikuelewi. Sijui unanitakia nini. I don't know. I really don't know ni nini unanitakia mwanaume wewe. Debbie amekuja pale jana, amekupasha akakupasha na akakwambia amekupea 72 hours. Uende umuonyeshe nini hiyo hospitali ambaye aliua watoto wako. Umemjibu leo? Ama mimi ndio unakuja kunijibu kwa niaba yake? Just because I'm soft on you. Hey, haunijui Fred wewe. Ni kuniona unaniona. Unasema dada yangu amini aku keep off. Ni nani amemtaja? By the way, ushasikia dada yangu akikutaja hata wapi? Ushasikia any of my sister wakikutaja? Nowhere. Wewe ndio umemtaja juzi na unamuita malaya. Ni kama mlilala na yeye. Mshalala na yeye. Mbona unamtaja kwa ubaya sasa unaenda pale? Hey, tell your sister to keep off on me. Ni mimi nilikuwa nimekwambia umtaje. Fred, wachaga ujinga na wachage yani hiyo umama ambayo uko nayo. Unamtaja mtu ataje hii kukutaja. Dada yangu ulipatana na yeye siku ngapi? Nini siku moja tu by the way, wakati alipika samaki tukiwa pale Juja. Not more than that. Saizi sijui unataka vita ziende hivi. Ukitajwa na Debbie haumutaji, unakuja mimi kunitaja mimi. Just because there is something you want on me with my family. Mbona utaji Debbie? Na kuuliza wewe. Na mbona utaji Exposinga? Wakikutaja wao ndio wanakutusi kabisa. Wanakutusi ile inaitagwa tusi tusi. Bali huwataji, wanakupea mpaka 24 hours, 72 hours. Mimi hata sijai kupea nini ultimatum ama unaitaga aje? Sijai kupea hata ultimatum ya kurudisha anything on me. Sijawahi. Wao wanakupea 72 hours. Auendi? Ni mara ngapi Exposinga amekuambia uende kwake? Kama wewe ni DCI uende umshike. Mara ngapi? Amekutaja mwaka umeisha. Amekuambia uende na hujaienda. Debbie amekuambia.
Jana alikwambia amekupea 72 hours only. Haujaenda lakini umekuja mimi kunitaja. Are you really okay? Kwa sababu unanionaga tu ninanyamaza tu. Unanionaga tu ninanyamaza tu, unaona haka nika soft because I never reacted on anything. I'm just there. Wewe unaweza niita mimi muuaji? Unaniona mimi mjinga hapa. Na kuambia evidences utasprovide za uuaji. Na hawa wazungu ulisema nimeua wengi kwa mdomo huo wako. Hiyo hiyo mdomo yako. Either on paper ama printed paper utawatoa hawa wazungu wengi nimeua kwa shindano. Yes. Na hawa watoto ulisema niliua, utatoa hizo evidence. Na usicheze. Wacha hivyo unanichezea kunichezea hivyo Fred wewe. Wewe ndio na address. Bila mimi hauwezi. Umesema ati sijui nini, I am chasing. Umenipata hapa kwa mitandao. Na by the way, mimi niliingia kwa YouTube from 2016. Wewe umeingia juzi by the way. Hata kule kwa Dave umeingia juzi, hata hujamaliza 2 years. By the way, unamaliza 2 years kwa YouTube from nini? Unaingia June ndio unaingia 2 years. And you are there addressing Malaika mwenye amekuwa kwa social media for so long time. Unafikiria kuambia watu ndio wanichukie. Sasa hizi umefanya watu wa, nini mpaka umeweka maisha yangu hatarini. Unaambia watu mimi ni muuaji, umeweka maisha yangu hatarini. Sasa hizi hata nifike airport ama nifike wapi? Watu watasema ndio huyu muuaji, ndio huyu Illuminati. Uliambia watu mimi kazi yangu ni kufikiria tu damu na ndio nimeua wazungu wengi. Unakuambia utawa provide. I swear utawa provide wewe. Unanionaga tu nikiwa mpole na unanichezea, unanicheshea shere wewe. Una shida ukinitishia, ukinitishia, ukinitishia. Wenye wanakutishia mpaka wanakupea 22, 72 hours. You don't even talk about them. But you are talking about me. You are talking about me na kunitishia kwamba nitalia. Huyo mke wako unashinda ukisema sijui nini na nini nini, ati nilimwambia nilimlaani. Wewe unajua mliniita mpaka prostitute mkiwa na huyo mke wako. Mke wako hutaki atajwe lakini yeye anitaje mimi. Are you mad? By the way, unajifikiria Freddy, unajifikiria by the way. Sijui hata hii masomo yako ni masomo ilikufikisha wapi, kwa sababu you don't think when you are talking. Alafu unaweza kusema mtu alikusaidia. Freddy, unajua vile nimekusaidia wewe. Alafu unaanza kusema sijui pesa zilikuwa za mafani. Hizo pesa za mafani ndio ninataka. Yes, I want them. Na sikurudi mafani wote watapata pesa zao. Wenye walituma, mtu anatuma risiti yake. Anarudishiwa pesa akitaka kukurudishia na kurudishia. Usione watu kama ni wajinga hata wewe kushinda ukitishia tishia watu. Usiweke picha yangu sijui nini na nini. Wacha nikwambie Freddy, usijione kama wewe ni mafuta mafuta ama inaitagwaje? Yaani kama ile gedheremende, like anybody can love you, anybody can like you. One day is coming. Wacha hivyo unashinda ukisema uko na watu wengi wanakuwatch, uko na malaika nyingi kuliko malaika. Nikikuja hapa niko na only 50 people watching me, 70. Mimi I will stay with them. Hata kama watakuwa 20 wananiwatch, those are people that I will stay with them. Nyinyi ambao mnatoka, tokeni vizuri, tokeni vizuri, endeni mahali mnaenda. Me I don't have problem. Endeni. Nitabaki na wale ambao wanajua ukweli ambao ninaongea. I am here to speak the truth and only the truth. I'm not here. Alafu umesema sijui nimeongea na watu. Sijui ninalipaga watu. Ninaongea na watu ati wewe ni gay. Kuna mahali ulishasikia mimi naongea hivi na mdomo wangu nikasema wewe ni gay? Mimi na huu mdomo wangu utaprovide hata hizo document. Yes, I really want those documents ama hizo audio. Ambia watu na uwapee kitu inaitagwa nini? Evidence. Mimi nikiambia watu kitu naambiaga watu na ninawaambia, ninawapea evidence. That is what I do. Sijawahi ambia watu kitu na ninaferi kuwapea evidence. Nikiwaambia kwamba wewe ulikuwa unanitaka na pia unataka uko na mwanamke kwa nyumba, si niliwatolea evidence? Yes, I did. Wewe unaambia watu na the same way mlifanya watu wapumbavu, watu wakaamini vitu mnafanya ni za ukweli kwa mitandao, tukawatch hizo vitu na emotional. The same thing unaambia watu kunihusu mabaya, Ndio waweze kukupenda na waweze waone kama unaongea ukweli. Na hakuna ukweli wowote unaongea. Fred, think. Think before you talk, my dear. My darling. Wacha hizo my darling, sijui mnasema sijui I call people darling. Yes. How many people? Here, hata nimeshaita wangapi my darling? Hata MP namuita my darling. Yes, he's not my darling, but I do it. Inaitwa ku upgrade the mind. We are living in 20th century. We are not in the 18th century or in 19th century. My darling, think before you talk. Na kila wakati I really don't understand ati ninakushikilia wivu. Yani content yako kwa mitandao vile umeingia na umeingia juzi. Wacha hiyo moto. Wacha hiyo moto. Hiyo ni moto umekuja naye. Hiyo moto itaisha. Itaisha. Let me tell you, itaisha. Hiyo moto itaisha. My dear, hiyo moto itaisha. Yani content ni mimi. Ninakushikilia wivu. Sijui ulioa bibi mrembo. Niangalie na ujiangalie. Niangalie na uangalie huyo mko na yeye. Ako young. But look at me together. Look at me together. Bila makeup. Hata sina ile vitu zinakuaga hapa. Sina hata hii. Nothing. I am natural. Kitu nimejipaka tu ni hii mafuta. Inaitwa natural castor oil. Hii ndio nimejipaka hapa. I have nothing. Sijajipaka hata nini. I'm natural. Ati umeambia watu kazi yangu iliisha hata niko Kenya. Mbona ukuji? Mbona unikuji? Mbona unikuji? Yaani unajaribu, yani mwanaume una yani ile uongo, yani uongo inakaa kama ni ukweli, uongo inakaa yani uongo tamu. Yani uongo tamu kabisa. Hey, nyinyi watu siku ile mtakuja kujua huyu Freddy. Siku moja juu itakuja na mtanikumbuka na mtanishukuru. I swear. This guy can lie. He can lie. He can lie. This guy can lie. Totally lie. Totally lie. Na uongo yake ni ile inakuwaga, yani uongo anakuangalia hivi. Kama saizi anawaambia, aliwaambia alifanya hivi, niliua mzungu wangu mwenye alikuwa amenileta Ulaya. Hiyo uta provide that one. That one nilikuwa nafikiria unafanya ma content tu hivi, ma content, ma content. Na ile kitu umesema hapo ni kama unarudia yale maneno nilisema. Mimi nilisema. Yani I thought utafanya content zako urudi unyamaze kama mtu yani juini, unajua umetupata kwa mitandao sisi. By the way, mimi ndio nilikusaidia sana mpaka ukajulikana. By the way, wewe ungekuwa nothing. Hii mpaka kukunini, kuambia watu sijui nini, you are nini, able DCI sijui nini na nini. I did it. Na ndio maana unaona unajulikana, ndio maana unajisikia sukari kwa sababu unaona unapendwa. Let me tell you, itafika mwisho. Itafika mwisho. Ati umeambia watu hiyo Sunday I think nini uliambia watu ushanipeleka mpaka Eastleigh nikanunue vitu za kujipaka, yani mafuta ile ya kujibondoa. Kuna mahali ulishanipeleka hata Eastleigh ushanipeleka mimi. Hata ile wakati nilikuwa na wewe, mimi na wewe ilikuwa March. Sijakutana na wewe mara ingine. By the way ni December tu mahali nilikutana na wewe. Tukiwa wapi? Wakati mlipanga na huyu apostle pale hivyo. Sijawahi kutana na wewe mahali ingine. Na haujawahi nipeleka Eastleigh. Sijui Eastleigh ati kununua mafuta ya kujibondoa. Mimi nakaa kama mtu anajibondoa. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Vizuri sana. Na nimewambia mara nyingi, mtu ambaye anajibondoa huku, huku, wacheni niwasomeshe. Mnaona huku, mtu wa kujibondoa na huku hivi, huku. Huku kuote kuna kuwaga black. Manake uwezi ukajibondoa na ubaki na hizi knuckle. Inaitwa kinokel ama nini? Kinokel. Kinokel I think ni Norwegian. Yeah, knuckle. Wacha tuseme hivyo. Hii kuna watu wengi hauwezi ukabridge. Hauwezi. Na kuna watu wengi hata ukibridge bado hivi midomo hizi zitabakia zikiwa black. Zitabakia zikiwa black. Sasa wewe unaambia watu ulinipeleka nikaenda nikanunua mafuta za kujibridge na kujaga nazo hapa hivi. Mimi nishaonyesha watu mpaka mafuta ninajipaka ni vile haiko hapa hivi.
Mafuta yanajipaka kwa mwili. Yaani mwanaume anajaribu kujitengenezea jina akiharibia wengine. Na hizo ndizo maneno anaenda kusema pale, anasema ati mimi naharibia watu jina ama Dante anaharibia watu jina. Juu mutaki kuambia ukweli, ukweli wacha usemwe. Kama hujawahi nipeleka mahali nikableach, iko wapi? Nilijibleach wapi? Niangalie vizuri. I have never bleached myself. Me, I'm just natural. Hata ni wakati niko Kenya ndio ninakuaga ninaanzaga yani ile inaitagwa ile kutan ile ka chocolate kwa sababu ya jua. Yes. Mtu ambaye anajibridge hawezi akafanana na mwili wake. Mwili uko. Mtu anakuaga different. Different everywhere. Me, I'm like my dad. My mom ni ka black beauty. Ka black beauty. But me, I'm like my dad. My dad, by the way, ako na macho mpaka ya green. Ako na macho mpaka ya green because he's a mzungu. Yes. He come from a mzungu nini family. Ni vile tu nini tulichanganyika tu hivi. Sasa my mom ni ka black beauty. Na my daddy, he come from a mzungu family. And then mzungu family kaenda hivyo mpaka sasa tukakuwa sasa tu chocolate hivyo. Alafu naambia watu ati nilienda unanipeleka niende kanunue mafuta. Wachaga uongo. Freddy, wacha uongo, wacha uongo, wacha uongo. The same way unafanya mafani wako wanichukie ndio wakupende. Mi nakuambia siku moja itakuja na mimi hakuna siku nitasema uongo. Unaona huyu Mungu ambaye ninatumikia huyu? Huyu ni Mungu mkali sana. Unaweza ona kutu kama amenyamaza Freddy. Na hiyo kushinda ukitishia watu hapo. Mara sijui nini, mara sijui nini. Debbie akikuongelelea au muongelelea unakuja kuniongelelea because unamuogopa. Unamuogopa kama nini? Kama moto. Mbona anakupea hata last year alikupea au nini inaitwa ultimatum ya 24 hours muende mpaka kule na muende na kamera. Hamukuenda ngo, haukumuongelelea hata nyinyi hamukumuongelelea, mnamuogopa hivi kwa sababu anajua matendo yenu. Yeye hata ndiye anajua kwenyu na yeye ndiye alisema kuhusu your mom. I never spoke about your mom. Mimi nilikuwa naongea na yeye na Sonia. Na hapo ndio Sonia alikujaga. Hata bado sijatuma M-Pesa zote nilikuwa namtumia. Akiniambia naenda kupeleka mama yako sijui ako na high blood pressure. Hapo ndio dadako anakujia. Na dadako ndiye aliniambia. Mpaka wakati uko na nini? Umekuwa wazimu. Yeye ndiye aliniambia uko sawa. Si mtu mwingine. Debbie na yeye alisema uko sawa. Mbona hao uendi kuwachamba? Unapenda sana kunichamba ama kuna kitu unataka? Sande uliambia watu mpaka mahali nyumba yangu iko. By the way, nitaiuza. Ndio nione utakuwa ukiambia watu nini. I will sell it. Ikuwe na the owner mwingine. Juu ni kama inakuuma, ni kama inakuuma, inakuuma sana. I don't understand, Freddy. I left you. You didn't left me. Nilikwambia hata sina wivu. Hata wakati umepata mke wako, nilikwambia is beautiful. Bila watu wote wa mitandao kujua huyo mwanamke. Bila watu wote kujua huyo mwanamke, nilikwambia she is very beautiful. Na ukawa unaniuliza mwenyewe, utakuwa ukinipigia simu. Nikakwambia siwezi nikakupigia nipate nini wakati uko na bibi yako, utakuwa ukinipigia on your own time. That was our conversation as a friend. And I never looked for you. I never looked for you, Freddy. You know that. I never looked for you. Why are you lying to people every time? Ha ha, sijui malaika, sijui this, malaika this, malaika this. Sasa hebu niulize. Unataka nikulipe? Ati sijui ulinisimamia nyumba. Ulikuwa watchman? Ama ulikuwa foreman? Freddy, think. Think before you talk. Unalipwa nini? Okay, uliniletea nini fundi. Na huyo fundi mimi I just love his work. Hata kama kuna mtu hapa hivi ambaye anaweza taka kujengewa na huyo fundi, mimi naweza nikawaambia huyo fundi he is the best. He is the best. Watu wangu, he is the best. Wacha tupeane credit where is due. Maanake niliwaambia mimi siwezi kaongea uongo. Mahali mtu anafaa kusifiwa, wacha asifiwe. Aliniletea fundi mzuri sana, na huyo fundi pia ni pastor.
By the way, amenijengea very beautiful house. Na mimi naweza sema hadi hata wakati nimekuwa Kenya, mimi mwenyewe nilimpigia, mimi mwenyewe, si mtu aliniforce. I called that man na nikamwambia, "Thank you so much, ulinifanyia kazi mzuri sana na ninashukuru sana, thank you so much, na mahali unapoenda hata kujengea wengine, Mungu akubariki." Hata ukiuliza huyo fundi, si mumesikia vile anasema sijui nini na nini, so and so. By the way, Freddy, uliniletea fundi mzuri sana, na mi nasemaga kama kuna mahali mtu atapewa credit ama atasifiwa, mimi nitasifia mtu. Kitu Freddy anafanya ni uongo, anachanganya na yani na mambo ingine hata haijaionekana duniani. But me, I will say, Freddy, you did good, you very good, very good. Uliniletea fundi ambaye ni fundi ambaye nilipenda sana, very good fundi. Na watu wangu, hata mkitaka kujengewa na huyo fundi, nililetewa na yeye. Aidha mumuulize kama anaweza wapea namba kama mnataka kujengewa, ama mniulize, niko na namba yake. I never talk bad about that man. He's a man of God, by the way. He's a pastor. Mpaka ground inaitagwa ile nini, ground breaking, alianza na maombi. Anyway, Pastor George ama engineer ama ni engineer ama ni inaitagwa aje? Engineer Foreman, God bless you so much. Mimi nilikushukuru, hata unakumbuka mimi nilikupigia simu mimi mwenyewe. Hata nilikwambia tu kuna mahali nilipata tu imeharibika pale na pale na pale na pale, na nikakwambia ulifanya kazi mzuri na nikakushukuru, and we spoke. Actually, we spoke almost how many minutes? I think we spoke almost an hour or 45 minutes, Foreman or Engineer George, and I never in my life, hata kama huyu mtu ataongea mabaya kuhusu nimeongea, mimi sijaiongea kitu mbaya kwako. Nakupenda sana na Mungu akupee hata kazi nyingi na mahali, yani kama kuna mtu mwingine anataka kujengewa, George Foreman, he's a very good fundi. Thank you, Freddy, for bringing him. But hii mambo yako ya uongo ndio mbaya. Haya, uliniletea cousin yako ambaye ni Omosh. Omosh did amazing job, amazing job. By the way, hata nyi mkitaka awajengee madirisha, awajengee inaitwa grill, awajengee gate. By the way, he built a very beautiful gate. Nitaweka nikiuza hiyo nyumba, by the way, and I am working on that from Monday, from Sunday, and nini, Omosh did an amazing job. Thank you, Omosh. And we used called each other shemeji, and I have never spoken anything bad about you. So if your cousin will go and talk, because hiyo ndio kazi yake. Saizi anataka kila mtu ajue mi ni muuaji, mimi ni mwizi, mi ni gaidi, mi ni Illuminati. But Omosh, you did an amazing job. Mtu yote pia akitaka kujengewa gate, alinijengea gate mzuri sana. By the way, I will post it maybe one of the fine days. Gate mzuri sana. Na yeye pia wakati nimekuwa Kenya, ni I called him me personally. That is malaika. That is my heart. I called him and I appreciated him. Na nikamwambia ile makosa ambaye niliona. Nilimwambia, "You did an amazing job," na nikamwambia kuna mahali niliona hujafanya vizuri, na kuna kitu niliona kama hiyo mlango, kuna mahali ilikuwa yani ilijengwa kama haiko sawa. Haya, kuna gate, nikamwambia kuna mahali lori ilipita na ikavunja ile reli. That is all. But I never spoke bad. Hata yeye nilimwambia na akaniambia, "Shemeji, usijali, what I'm gonna do, ukiwa tayari wewe niambie, I will come na nitakuja niangalie hiyo reli yako." Hiyo ni, yani ni ile reli ya gate. Juu niko na ile gate ya kutembea, inaitwa ya kuslide. So Omosh, mimi sijaiongea mabaya yako, hata kama your cousin ataongea mabaya, I never, because I love your job very much. Na mimi sitakangi kuongea mabaya ya mtu, kwa sababu mabaya ya mtu, na unajua unaongea mabaya, is not good. Yes, mimi niliwapigia mimi personally, mwenye kunijengea nyumba na pia mwenye kunijengea hizo grill na hiyo inaitwa ile madirisha. I think, no, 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 no. Alinijengea madirisha, wait a minute. No, no, no. Yes, alinijengea madirisha, by the way. Na akanijengea grill za nini, za, I think, yeah, I think it's something like that. But he's a very good guy. So mkitaka mtumie, mnaweza mtumia.
And he know me nilikuwa, hakuna siku nilikosa, siku yoyote alikuwa anataka pesa. I never done anything. I always pay him in a good time. Yes? So Freddy, one thing you have to know. Mahali kuna credit, pea mtu credit, si kumuongelea tu mabaya. Kama mi nilikuwa mtu mbaya kwako, unafaa kuongea hayo mabaya tu kwangu, kwa sababu kuna mahali mimi nilikusaidia, right? Kuna mahali nilitembea na wewe kasafari, yes? Hata kama hizo pesa nilikutumia, ilitoka kwangu. I did it on my channel, believing you people are doing the right thing or you are doing legit thing, but it is totally acting. Why don't you tell people? Senior David mwenyewe amekutana na polisi mkubwa sana, by the way, wa Kenya. Ile kitu watu wajui. Na wakamchunguza na walikutana naye mpaka akaonyeshana mpaka barua. Alionyeshana barua hivi. Hey. Ni vile tu kamera haikuwa, and that is what actually we wanted. Alionyeshana barua hivi. Hivi, na barua yake ameregister ni ya acting. Na si ka polisi kadogo, ni polisi mkubwa. Alimuuliza, hizi vitu huwa unafanya ni legit ama ni acting? Alitoa kwa mdomo wake na akasema ni acting. Okay, David? Na wakati alisema ni acting, case were closed. Maanake they acting. Na huyo polisi ni mkubwa sana. Na kama angesema sio acting, hapo ndio shida ingetokea. So the problem is, the public doesn't know that Senior David he's acting. But yashachunguzwa mwenyewe, anajulikana ana act. Sasa ile kitu wanajaribu kupigana nayo kwa mitandao na huyu Fred ni hiyo tu moja. Bado wanajaribu kuconfuse mafans, kuambia sasa sisi ni wabaya, manake tushatoka pale. Sisi tudharauliwe, sisi ni wauaji, sisi ni wa Illuminati, sisi ni gaidi. Na by the way, mtu ambaye amedharauliwa, yani mmemfanya akuwe yani ni kama kanini kabiroli hivi, ni malaika. Malaika ametafutiwa mpaka Chorea. Chorea mimi sijai mkutana na yeye. Freddy, sasa nimesikia ukiambia watu mimi ninalipa watu, nimelipa Dante. Dante akupatie M-Pesa mahali nishamtumia pesa. I really want to see that. I really want to see that M-Pesa. Haya, Chorea alisema alikataa pesa, alikuwa analipwa na Shosho wa Norway. Okay, there is no problem. I want that evidence. Haya, Jerry, mnasema Jerry alikuwa anawasumbua kama criminal. Jerry mwenyewe alikuwa mumempanga, yani ni kama tu vile actor wengine wako pale. Yeye mlipanga na yeye mpaka yeye mwenyewe ameprint hizo. Aliprint hizo nini vitu, mapesa hizo mlikuwa mnajifanya hapo sijui mapesa za Illuminati. Saa hizi unasema ati Jerry alikuwa anawasumbua akiwa kama criminal. Yaani mtu akitoka kwenyu lazima mumusemee mabaya ndio muweze nyinyi kukua relevant. It is not okay, Fred. Hata kama umekuja na moto kwa mtandao, content haifanyagu hivyo, by the way. That is wrong. Content haifanyagu hivyo. That is not content, by the way. Mwanaume, wake up. Content hasifanyagu hivyo. Wewe kwanza bila mimi hauwezi ukafanya content. Ati unasema ati bila wewe hatuwezi tukafanya. By the way, wewe bila sisi. Jaribu kufanya kitu ingine. Kitu ingine bila Malaika. Uone kama utapata content. Hey. You are Malaika and I am Fred. So without me you cannot make content. Oh. Anza kufanya vitu zako bila kunitaja. Kama saizi hujataja Debbie, kwa sababu unajua Debbie ukimtaja hautapata content. Hey, exposing haumtaji, na wao ndio wanakuchamba kabisa every day. Wanakuchamba. Eh? Ati unasema mimi nilisema wewe ni shoga. Guy. Guys, huyu mwanaume watu si utaniwekelea mambo mengi before dunia iishe, si utaniwekelea mambo mengi. Nilikuita, nilisema kuna mahali nilisema wewe ni shoga. Kama kuna watu unasema nilishawaambia mimi wewe ni shoga na umesema uko na audio, nipe hizo. Nataka kusikia.
Na huyo mtu nionyeshe. Si mimi nawaambiaga mpaka huyu ni nani ameniambia hivi, huyu ni nani ameniambia hivi. Ulisema mpaka kwa Apostle Joshua niliombewa, hakukuwa na kamera na nikatolewa mashetani. I want even Apostle Joshua to affirm that. Aseme kwamba okay, niliombewa na kulikuwa kuna giza na nikatolewa mashetani. I really want to see that. I really want to. Mimi hata kwa Apostle Joshua vile nimekuwa Kenya November na December, nilikuwa kanisani just once na ilikuwa mchana. Just one na ilikuwa mchana. Na wakati nilienda kwa Apostle tukiwa na Doreen, hatukuambiwa, sisi tulienda live na tukaenda tukalala, na asubuhi tukakujua na gari tukaenda kanisani. Hakuna mahali mtu yeyote aliombewa, hata hakuna mahali tuliomba pamoja. By the way, ni kanisani tu tulienda, na kanisani huko ndio niliombewa. Na by the way nilijiangusha. Nilijiangusha by the way, manake nilikuwa na uchungu kwa mguu. Mguu ilikuwa na uchungu. Na mguu by the way haikupona. Hata leo hivi bado ninakunywa dawa by the way. Yes, nilikuwa nimeambiwa nimerogwa. Lakini si uchawi, kumbe ilikuwa tu ni lazima nikunywe dawa. Lazima niseme ukweli tu. Ukweli ni muhimu, ukweli ni mzuri sana. So Freddy, mambo yote umedanganya watu. Juu uko na hiyo uongo yako, mimi nakwambia Mungu. Na mimi naombaga huyu Mungu aishie. Mungu ambaye ana nguvu, Mungu ambaye ana ushindi. Hebu imagine yale majina yote mumeniwekelea mimi ni mwizi, mwizi, gaidi, Illuminati, muuaji. Kama mlikuwa na nguvu, imagine mungekuwa mumenimaliza. But I'm still shining even without makeup. I look so good. I look so beautiful. Eh? I look so good. Hmm? Ninakaa kashugua. Inaitwa waje? Miji miji. Miji miji. Eh? So find another thing. Na kama hiyo kutishia watu juu kitu moja, wewe nani Freddy mkiwa na senior, kwanza wewe unakuwa na ile uchungu, wivu. Kuna wivu ingine unakuwa nayo ndani. Eh? Wivu mbaya sana. Wivu mbaya sana. Saizi hata labda mambo umepanga ni mambo mabaya zaidi. Eh? But me, let me tell you, I am a child of God. Ni video ya asubuhi pia ulinitishia pia. Ulinitishia sana. I think baka ma screenshot hapa nililetewa na watu baka wananiambia, "Hey malaika, huyu mtu mbona anapenda kukutishia hivi?" Hmm? Hey, ati hata kama ni mtu akufe, ati wewe haujali mwenye atakufa akufe. Kwani una nini unapanga kuua mtu Freddy? Mwenyewe ushasema mimi ni muuaji. Nimeua wasungu wengi kwa kuwadunga shindano. Na kuambia hiyo evidence utazitoa. Utazitoa wewe mwanaume. Unajua hiyo ni kuniharibia kazi. Hiyo ni kuniharibia baka nini? Baka sifa. Saizi hata tuseme tu nifike tu airport. Ama nitoke tu nimeenda town, hata iwe ni Oslo ama niwe Nairobi Kenya. Watu wataona, "Hey, ndio yule mama wa Illuminati." Maybe watu waniue. Ama niende nini nifike tu airport waseme, "Hey, mama wa Illuminati ameingia Kenya." Kwa sababu si ni watu wengi wanatuwatch. And that is so wrong. Mimi hata kuku mimi sijawahi chinja kuku. Kutoka nilizaliwa aki sijawahi chinja kuku. Mimi ni muoga wa kuona damu. Hata wewe unajua hivyo. Unajua niko so soft, that is why unashinda ukinitishia. Yaani ukitukana na watu wenye wanataka mumenyane kabisa, unakuja tu kwa malaika. Hmm? Sasa hii umeambia watu niko Kenya. Nilifutwa kazi, kazi iliisha. Hey, so what do you want with me? Freddy, what do you want with me? Nani alikwambia niko na haja na nini na marriage yako? I never said anything. Sina wivu na marriage yako. Mmeniita baka prostitute mkiwa na huyo mwanamke wako. Eh? Mumeenda mkaambia watu, mimi umeambia watu mara ngapi mimi ni marehemu, mama marehemu? Do you know that is bad? Mama marehemu. Na mimi nilisema hata wewe utakuwa baba marehemu mara saba na saba mkiwa na mke wako. Yes. Unaniita mimi mama marehemu. Mbara uniita watoto niliua. Utatoa hizo evidence. Mimi. Alafu ushinde hapo, ati wewe ni nani wa kulaani mtu? Wewe ni nani waambie watu waliua na huna evidence? Vitu mlikuwa mumefanya pale za acting. The same thing you want people to believe you. Devil is a liar.
May you be defeated by the power of God. May the God that I serve, nini, show you that who I am, I am a child of God and I will never change to be a child of God. I will never change. Believe me or not, I will never change to be a child of God. I am a child of God, born na nikamwagiliwa mafuta kama child of God. Na unadharau sana. Unadharau sana my spirituality. You hate my spirituality. Every time, when ni Mungu gani? Which Jesus? Hey, which Jesus you serve? Who Jesus? Yeah, you deserve small g. Wacha hivyo. Huyo Mungu wangu unadharau. Kama hata unamsema ni huyo Mungu mdogo, atakularua. We goja tu, atakurarua. Maanake Mungu wangu huwa halali. Na mimi siombeagi mtu mabaya, lakini yale matendo yote wewe unanitendea wewe itakurudia. And by the way, you said that you need to be paid. You need to be paid, right? You need to be paid. To be paid what? Mimi pesa nilikuwa ninatuma direct kwa hardware. Wewe ulikuwa unakalisha matako yako pale town, si ndio? Si ulikuwa pale kwako mkiwa na Debbie nyakati hizo? Hata si nilikuwa nakupigia simu mko na Debbie, unamwambia Debbie, huyo tu ni shosho, ni kikongo wa Ulaya amenipia kazi. It is okay kuitwa kikonge, mimi sina shida. I am kikongwe but I'm blessed by God. Wakati hata nilikuwa ninaoda vitu, unasema nikulipa, ulikuwa physics. You are never physically at the place. Kitu ulikuwa unafanya ni kupigia Wamboi pale kwa hardware, unamwambia kama vitu ni za 50,000, unamwambia tukatie. Only that. Fundi uliniletea, ndio. Si nilikuwa namlipa? Ni kuna mahali nilikosa kumlipa? Kama uniletea fundi na hakukupea commission, so that is your problem. That is your problem bana. Hey, that is your problem. Kama ulileta fundi na hakukulipa, that is your problem. Kama hakukulipa commission, I love that the fundi. Hey, lakini ile kazi ulikuwa unanifanyia, ulikuwa unanifanyia kama mtu wake, na ulikuwa unapiga tu simu. Ni mara ngapi nilikuwekea credit kwa simu yako? So unasema ulikuwa unatumia credit yako na mimi ndio nilikuwa nakuwekea. Freddy, think. Think before you talk. Ukiachana na mtu, wacha kuachana na mtu na unamuongea mabaya, mtu ushalala na yeye. Kwa sababu tu umeachana na yeye, now you are going to make content the whole year mentioning Malaika, hao ni kishosho. Mpaka uko na gati ya kuandika the shosho. Shosho. Ati shosho unachoma nguo zake. By the way, unajua hukuchoma nguo. Hata ile shati ulivaa jana ukifanyiwa prank na Sarah. Sio shati ni mimi nilikununulia. Na trouser ulinunuliwa na Debbie. Debbie amekwambia nguo zake usichome kwa paper bag, uweke moja kwa moja ukichoma, moja kwa moja. Zangu ulifanya hivyo? Mliweka tu makaratasi kwa ile nini? Eh? Mliweka tu makaratasi kwa ile nini tu? Mliweka tu makaratasi kwa ile vitu. Ile makaratasi, makaratasi, makaratasi mkaweka, mkaweka, mkaweka. Unasema mnaenda kuchoma. Yes. Hakuna kitu mlichoma ngo. Mashati mangapi? By the way, mashati mangapi? Mashati mangapi nishakununulia wewe mwanaume na haukuchoma? Kama vitu ni za Illuminati rudisheni. Iwe manguo, iwe nini? Eh? Iwe nini? Wacha hata nione hapa hivi niwaonyeshe watu wangu. Huyu mwanaume nishamnunulia mashati nyingi sana, mashati matamu original, hakuchoma ngo. Hata sana nini? Si waliambia mpaka Bravo achome. Ngo, mliona zikichomwa. Ni original. Mimi siletagi mtu kitu nini, kitu hivi hivi. Na vile mlichoma vitu ambazo nimetumia na pesa nyingi. Mimi naomba tu Mungu. Unaona huyu Mungu ambaye ananitumikia, huyu Mungu ambaye ako mbinguni. Huyu Mungu atakuja na nini? Atanirudishia hizo pesa zenye mumechoma. Juu mumechoma a lot of money. Mimi sijailetea mtu kitu ambaye ni fake. I just want to see. Nataka nione hapa hivi kuna mashati ambaye mimi mwenyewe nilimletea na nitawaonyesha. Very nice, nice shirt. Na hakuna kitu alichoma. Ati anasema yeye nilichoma, nilichoma wapi ngo? Hey. Hakuna kitu alichoma. Hajachoma anything. Eh? Mbona hizo mashati hazitaki kukuja hapa hivi? Lakini nitakuwa nikiwaonyesha. Nitakuwa nikiwaonyesha mashati marembo. Hata yeye akivaa hivi anafaaga hivi mpaka anasema wow.
Anasema, "Yes, I'm here." Eh. Na alafu hakuchoma mafest. Eh, mshamuona na mafest. Mafesti matamu tena original. Sika festi kale kanakuwaga hivi, nilimpata na tushati sijui na tufesti sijui tunakaa aje. By the way, si alisema alichoma. Mbona hakuchoma everything? I'm trying to see if I can see all those shirt. They are very beautiful. Why can I not see it? Najaribu kuona kama nitaziona hapa hivi akiwa amevaa mashati marembo mazuri sana by the way. Yes, and the guy, he can't even sit down na aseme, "I don't want to talk about this woman. Actually, she helped me. We walked the journey together and we want to nini, to end up yani tukiwa na amani." But lakini juu ya uchungu, sijui ni uchungu gani ako nayo, yani ako na uchungu ingine hujaiona. Eh? I'm trying to see if I can see those shati. We. Haya, kuna moja hii, mnaona hii shati mnamuona hapa? Ah, sitaki nini. Nataka hapo hivyo. Kama mnaona hiyo shati hiyo amevaa hapo. Hiyo shati ni mimi nilimnunulia hiyo. Hiyo. Hiyo ambayo mnaona hapo hivyo. Haiwezi kaonekana vizuri juu ni kwa kamera, I think. Sijui hapo hivyo maybe itaonekana vizuri. Kama mnaona hiyo shati hapo. Hiyo shati hapo hapo hivyo. Hiyo hapo hapo hivyo. Ni mimi nilimnunulia hiyo. Na hakuchoma, hakuchoma. Haya. Wacha kuna ingine kwanza, hiyo ni shati tena. Yaani utaiona tu vizuri. Yaani ziko nyingi. Haya, ndio hii kwanza, hii inaonekana vizuri by the way. Hii. Hii ni mimi nilimnunulia hiyo shati hapo. Ah, goma. Haya. Muangalie hiyo shati hapo hivyo. Hiyo shati ni original, very nice. Na hakuchoma. Haya, kuna ingine hapa hivi. Mashati mazuri mazuri nilimnunulia. Kama alisema alichoma, mbona hakuchoma hizo? Na angechukua one on one, one on one, one on one akichoma. Kuna ingine hata mshamuona naye mara nyingi ya blue, iko na nini? Mbona hakuchoma na hakuchoma vest na viatu za white? Eh. Hakuchoma vest mpaka viatu za white. Mbona hakuchoma? Kwanza nataka hiyo shati iko wapi? Where is that shirt? Debbie kwanza alikwambia uende mara moja, uchome moja kwa moja. Lakini kwa sababu unaogopa Debbie, hauwezi hata ukamuongelelea kwa sababu unajua yule atakurarua kama simba ule. And Debbie, I love you, my co-wife. I love you so much. Wewe ndio mnaweza wezana na huyu. Wewe mnaweza wezana na yeye kabisa. Juu mimi hata sijaijua kumchamba, lakini we, hey. Sijaijua kukuchamba, lakini Debbie, she is just amazing. Wait a minute, I'm trying to look for that nini. Kuna shati ingine hapa hivi. Alikuwa anaipenda sana. Na hiyo shati, hata nataka niwaonyeshe kama ataenda kutupa atume ama apeane. Hiyo shati anaipenda. Huu. Mbona haikuji? Hey, I want to see. I want to see that shirt. Oh. Juu lazima itokelezee huku. Juu lazima itokelezee huku. Eh? Shati ingine very nini? Very nice. Alikuwa anatembea nayo. We, hangekosa kuivaa. Anaenda mission ni. Hata ile mission walikuwa nyuma, hapo nyuma alikuwa nayo, ni vile haikuji. Alitembea nayo kweli kweli. Ah, mbona haikuji? Ah, watu wangu nataka ku... Yes, now here it is, here it is. Here it is, here it is, here it is. Now, mnaona hiyo shati hiyo? Hiyo shati hiyo. Kama mnaiona vizuri, there. Eh? Hiyo shati hiyo mnaona hapo hivyo, hiyo, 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 hiyo. Na ile. Yani hii ndio ile. Kama mshaiona hiyo. Anaivaaga sana. Siku ile mtamuona nayo, mumwambie ni ya Malaika. Na kuna ingine bado alikuwa tu amevaa tu hii kabla, ilikuwa Novemba pale hivyo. Kishati ingine we kitamu wewe nilimletea ya yellow. Oh, Jesus. Hey, hey. Hihi. I I really want that. I really want that. Eh? By the way, ni nyingi, ni nyingi sana ambaye na hakuchoma ng'o. Lakini utaona mwanaume anaenda pale ashinde akiniongelelea, ashinde akisema vile mimi ni mbaya, vile niliua watoto wake, vile nimechinja wazungu wengi, vile nimewafanyia. He, he. Yaani mwanaume anataka dunia yote ama mafani wampende, ndio umeingia sasa kwa mtandao. Usikuje na uongo. Juu mimi hakuna mahali nitadanganya. Na nilisema, niliambia Mungu, kama mimi nadanganya, Mungu anipige kiboko. Na kama Fred unadanganya, Mungu akupige kiboko. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupige kiboko. Kama wewe ndio unadanganya, Mungu akupige. Na kama ni mimi nadanganya, Mungu anipige kiboko. Alafu shida ukisema hapo, wewe ni nani? Unini ulaani bibi yangu? Kwani unaona kuoa bibi, kwani ni wewe wa kwanza kuoa by the way? Ni wewe wa kwanza? Ni wewe? Si wewe wa kwanza kuoa by the way? No, you are not the first one to marry. Yes. Si wewe wa kwanza kuoa by the way. Yeah, wengi wameoa. Tena mabibi warembo, warembo, very smart, very cute. You need to know that because you are not the only one who have married. And you, by the way, you are not very celebrity. Kuna a lot of celebrity. By the way, umenipata kwa mitandao alafu unasema, "Hey, kuja pole pole." By the way, si umenipata huko? Nani alikuwa advertise mpaka ukajulikana? By the way, I'm the one who advertised you. Kukuita Getheremende, our able DCI, our terrorist general. DCI oh. Eh? Alafu saizi yani uko na gut. Yani you have the gut of saying malaika this, malaika. Hata hii, mnaona hata hii trouser hii amevaa hapo. Hiyo trouser amevaa hapo wakati alidanganya tu ameibiwa. Ameporwa kwa nyumba hiyo. Si alisema hapa hivi ameporwa kama mnaona hapo. Hiyo shati amevaa hapo, nini, na hiyo trouser hii amevaa ni mimi nilimletea. By the way, nilimletea na very nice shoes zenye za kukaa kwa nyumba. Si viatu tu na si tapatapa tu peke yake. Very nice. And then nikamletea nini? Kuna viatu zingine tamu sana. Yaani hata ukiziangalia hivi unasema, "Oh wow, this is very nice." Yeah. The guy, he look very, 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 very bitter. I don't know why he's bitter. Eh? Mbona mimi? Wewe umesema utachoma. Si ulisema utachoma hizo vitu? Ende uchome zote kama ni za Illuminati. But hey, my darling, go and burn everything. Go and burn everything. Why are you nini? Hata zile Sarah alivaa viatu akinini akiact pale na hiyo masuti. Hizo viatu ni mimi nilikuletea. By the way, for your information, Sarah, that is me. Endeni munini, mchome hata hizo. Mnajua zinaweza nini? Mtu wa Illuminati zitawakula huko. Hizo viatu zitawakula Sarah. Chomeni hizo viatu. Na uambie huyu mume wako huyu, mitandao iendage mbio hivyo. Ndio mumeingia. By the way, Sarah hujai kuwa kwa mitandao. Alafu ashinde akisema, usitaje sijui bibi yangu, sijui nini na nini. Atatajwa kwa sababu already umeshamleta kwa mitandao. You like it or not, oh. Alafu siku hizi, yani unakuja online, unakuja live wakati ninakuja, kwa sababu ulijua wakati ninakujaga, unakuja ndio uweze kunisuia. My dear, hii dunia, wewe utakuwa na mafani wako na mimi nitakuwa na mafani wangu. But let me tell you truth. Ukweli siku moja unakuja kujulikana. Hata mimi nitakwambia vile unatishia watu. Ukweli utajulikana siku moja, na hiyo ukweli haiko mbali. I swear. Ukweli lazima utajulikana. Ukweli au nini haufichikagi. Juu wewe kama ni kudanganya ni uongo, uongo, uongo. Yaani kila siku ni uongo. Yaani mpaka unafanya watu waamini yale mambo unasema ni ya uongo. It is very bad. Very bad, my dear. Very bad. Lakini utaprovide wazungu ambaye nimeua. Lazima utaprovide wazungu ambaye nimeua. Lazima utaprovide. You will provide them. Wazungu ambaye nimeua, watoto wako ambaye nimeua, nipatie hizo vitu. Debbie alikupatia 72 hours. Mimi nimekupatia hata 1 month. Provide those documents. Na familia ya wazungu wote waliouliwa, mimi naitaka. Naitaka mimi. Thank you so much. Guys, thank you so much for all of you. Mimi najua I will not lose all my fan because ya mauongo. Hiyo ni mauongo. Eh? Jerry sahii ametoka huko. Sahii mtasikia akiambiwa maneno mengi. Si mnasikia Fred anasema ati kwanza yeye ni alikuwa anawasumbua. Jerry, he was never a gaidi. Yeye ni kuona aliona. Akitokea huko barabara anaitwa gaidi. Na yeye ni mtoto mzuri, mtoto wa mamake. Eh?
Mbona mumwekelee? Mbona mimi muniwekelee? Kama niliamua kusema ukweli kwamba mna act, na mimi sina shida na acting yenyu, endeleeni nayo, lakini muache kuchanga na muache kuharibia watu majina. Juu sahii mumeharibia watu majina, especially me, kwa sababu mnajua ninasema ukweli. Anyway, God bless you and have a good day. Thank you.